Yo, bana Mange Kimambi amemjia juu msanii Diamond Platnumz baada ya andiko lake refu kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo baada ya kumposti picha ya mwanadada Official Zuchu ambaye ni mpenzi wake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Of course tunafahamu leo ni Valentine Day, siku ya wapendanao kila mwaka tarehe 14 mwezi Februari. Wapendanao wote duniani kote basi huwa wanaiadhimisha hii siku kwa kuonesha upendo kwa wale wote ambao wanawapenda, lakini pia wapo kwenye mahusiano, yanaweza kama mahusiano ya kimapenzi, lakini pia urafiki na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya Diamond Platnumz kumposti Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika mambo mengi sana, caption fulani hivi ya kimapenzi ambayo kimsingi ukiwa umemuishi mtu ambaye unampenda, lakini pia yule mtu ambaye una feel in love, wazungu wanakuambia hivyo, basi akiiona lazima atafly sana. Sasa moja kati ya kitu ambacho alikiandika pia ni kusema kwamba hajawahi kumpenda mwanamke yoyote hapa duniani kama anavyompenda Zuchu sasa hivi. Sasa wote tunafahamu pia Zuchu ni moja kati ya mwanadada ambaye kimsingi sasa hivi amekuwa ameuteka sana mji kulingana na kile ambacho anakifanya kila siku, lakini pia ukiangalia siku kadhaa zilizopita tuliona kulikuwa kuna sintofahamu kati ya mwanadada Official Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ambaye ni mpenzi wake. Tuliona Zuchu aliondoa utambulisho ambao unamtambulisha kama msanii wa WCB Wasafi kwenye Instagram bio pale akailimovu, lakini pia alim-unfollow Diamond Platnumz, baadaye akaja akamblock, akaja aka-unfollow baadhi ya watu ambao wapo karibu na record label ya WCB Wasafi, akapunguza watu wengi sana. Sasa mambo yakawa mengi sana, watu wakawa wanasema huenda Zuchu na Diamond Platnumz wameachana, au huenda kuna vitu ambavyo watu wakawa hawavifahamu. Sasa baada ya siku ya leo ni kama Diamond Platnumz amewaprove watu wrong na kuonesha kwamba mapenzi yake yeye na Zuchu hawezi akaisha leo wala kesho kutwa, kwa sababu ameshaamua kumpenda na amejidhatiti kabisa kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja katikati yao. Sasa ukiangalia sasa hivi ni kama sasa hivi kuna wimbi yani, na kila msanii anatangaza kwamba anaingia kwenye ndoa, kwa sababu tumeona Jux ameufungua huu mwaka vizuri sana baada ya kufunga ndoa na mwanadada Priscilla kutoka nchini Nigeria. Sasa ni kama wasanii wengine wote wamekuwa inspired sana, lakini wamependezwa na kile ambacho amekifanya Juma Jux. Sasa nataka tustiki kwa Mange Kimambi kwa kile ambacho amekiandika. Of course always Mange Kimambi amekuwa opposite, anakuaga opposite na msanii Diamond Platnumz, na vile vyote ambavyo huaga anavifanya msanii Diamond Platnumz, Mange Kimambi huwa anapinga kwa sababu zake ambazo sisi huenda hatuzifahamu, au wewe mwana Bongo East ambaye unatufuatilia sasa hivi kwenye YouTube channel yetu hauvifahamu. Sasa nataka nikusomee caption fupi tu aliyoiandika Mange Kimambi siku ya leo baada ya Diamond Platnumz kushare chapisho la kimahaba baada ya kumposti mwanadada Official Zuchu. Sasa comment za watu zimekuwa nyingi sana, wengi wamependa the way ambavyo Diamond ame show love kwa Zuchu, lakini pia ameonyesha namna ambavyo anampenda sana mpenzi wake. Sasa Mange Kimambi baada ya Diamond Platnumz kumposti Zuchu na kuandika andiko kama lile, Mange Kimambi amekuja juu naye ameibuka na kwake, ameposti caption ya Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake ya Instagram, na ile posti ambayo Diamond Platnumz alikuwa amemposti Zuchu, baadaye akaja akamention akaandika caption fulani ambayo imekuwa ina ukakasi mkubwa sana. Nataka nikusomee caption kwa ufupi afu baadaye tena turudi tuendelee kudiscuss. Mange Kimambi ameandika na kusema kwamba ukiambiwa ndo huyu mwaka jana alimpandisha ex wake kwa stage na kuitangazia nchi kuwa hajawahi kupenda mwanamke kama alivyompenda Sara. Huwezi amini na alia. Akaandika pale na vimoji vya kulialia. Akaja paragraph inayofuata akasema kwamba ukiambiwa huyu ndo huyu yule ambaye anayefungiwaga ndani na Aaliyah wiki mbili na hampojelei king'ang'a, hapa alikuwa anamaanisha hampokelei king'ang'a simu mpaka mwenzie anakuja Insta kuposti I am single, hawezi amini, huwezi amini. Ukiambiwa huyu kutwa kumkana mwenzie kama petroli kuwa ni msanii wa kike, kuwa ni msanii wake, huwezi amini. Ukiambiwa huyu ndo yule RHD huwa anamtakia mwenzie usoni kabisa kuwa anampenda na Aaliyah anataka kuoa wote wawili, huwezi amini. Kaandika pia ili mradi amshushe dada yake Mange wakati mimi dada yake nampenda.
Hiyo big day ikifika usije ukatorokea kwa Alia tu, maana huchelewi. Akacheka pale. Then akaja akaandika, jokes aside, mdogo wangu mimi dada yako na kutakia kila laheri katika safari yako ya ndoa, as long as you are happy, dada yako nitakusapoti. Sasa nasubiri kadi ya harusi, usinisahau dada yako. Akawa amemaliza hivyo. Sasa ukiangalia hii caption ina muktadha wa sehemu tatu. Kwanza kabisa kwenye paragraph ya mwanzo pale ni kama amemponda sana Diamond Platnumz. Sasa nataka nikurudishe miezi kadhaa iliyopita, mwaka jana 2024, kitu kama hicho, kulikuwa kuna ile show kubwa kabisa ya Serengeti ambayo ilifanyika jijini Dar es Salaam kwenye viwanja vya Posta pale, na moja kati ya tukio ambalo lilimake headline sana ni baada ya msanii Diamond Platnumz kumpandisha kwenye stage ex wake, namzungumzia Sala, Sala yule wa nenda kamwambie. Moja kati ya story pia ambayo ilimake headline sana, nilishika vichwa vikubwa sana vya habari nchini Tanzania baada ya Diamond Platnumz kumpandisha ex wake kwenye stage na kutangazia umma kwamba yule ni moja kati ya mwanamke ambaye alimpenda sana, na katika mahusiano yake yote kwa kipindi kile basi Sala alichukua nafasi kubwa sana kwenye moyo wake. Sasa that's why Mange amekuja ni kama amelifaa hapa na kusema kwamba baada ya Diamond Platnumz kuandika kwenye caption ya leo, pia baada ya kumpost Zuchu na kusema kwamba hajawahi kumpenda mwanamke yoyote yule zaidi ya anavyompenda Zuchu sasa hivi. Sasa ni kama ana connect dot sasa Mange Kimambi kwamba huenda kile ambacho alikifanya siku ile pia kwenye stage kusema kwamba hakunaga mwanamke yote ambaye alimpenda Diamond aliwahi kumpenda kama alivyokuwa anampenda Sala. Sasa ndio hichi ambacho pia leo ametuonesha hapa alivyokifanya kwa Zuchu. Sasa wewe pia unaweza ukacomment hapo kwenye chini kwenye hii video ukatuambia kwamba kile ambacho anakisema Diamond huenda kina ukweli kwa asilimia ngapi. Ni kwamba kweli wale wanawake wote ambao wamewahi kuwa nao kwenye mahusiano, wewe kwa namna ambavyo unaona hizo scenario ni kweli sasa hivi kwa Zuchu hang'oki, yani anampenda sana kuliko hata wale wote ambao aliwahi kudate nao kipindi cha nyuma? Mimi kama mimi naweza nikasema ndiyo, kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz this time around ni kama amestick sana kwenye mahusiano, lakini pia amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye kimsingi anatoa somo kubwa sana kwamba ukishakuwa upo na mtu kwenye mahusiano, hata ikitokea ups and downs za kiasi gani, basi unatakiwa uendelee kuangalia mapenzi tuna ule upendo ambao umeuwekeza kwa mtu wako, isije vikatokea vitu vidogo vidogo ambavyo vikasababisha mapenzi yakaishia njiani, kwa sababu ukiangalia hapa katikati yametokea mambo mengi sana mpaka Zuchu kwenda Instagram kweli kuandika kwamba yupo single, na baadaye Diamond Platnumz pia akaconfirm hilo baada ya kushare lile chapisho ambalo aliliandikaga Zuchu, akashare kwenye ukurasa wake wa Instagram Insta story kudhihirisha kwamba wawili hao sasa hivi wameachana, na baadaye wiki kadhaa mbele tukaona tena wakarudiana na mambo mengine yakawa yanaenda poa sana. Sasa ukiona angalia kwa hiyo mitikasi yote, mara Diamond Platnumz anablokiwa, mara Zuchu anamunfollow tena Diamond Platnumz anaondoa ule udhibitisho kwamba yeye ni msanii wa WCB Wasafi kwenye Instagram bio yake. Kimsingi ukiwa unaweka hayo matukio yote unaona kabisa ili penzi limekuwa na mikasa mingi sana. Lakini pia hata miaka ya nyuma tulikuwa tunaona Zuchu anazila, mara anaenda ofisini kwa Diamond anapasua vitu kulingana na namna ambavyo anakerwa na matukio ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Diamond Platnumz yeye amedhihirisha kwamba vitu vyote ambavyo vilikuwa vinaendelea basi anatakiwa avisahau tu, lakini kitu ambacho anatakiwa kufocus nacho ni kwamba muda huu anapendwa sana na Diamond Platnumz, na sasa hivi tunaweza tukasema kwamba yeye ndo mwanamke pekee ambaye amefanikiwa kuuteka moyo wa msanii Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia nataka nikusomee caption hapa ya msanii Diamond Platnumz ambayo alishare kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha ya mwanadada official Zuchu na kuonesha namna ambavyo anampenda. Diamond Platnumz aliposti picha ya Zuchu, baadaye aka caption akasema kwamba lile neno mtamu kama nini, ama mzuri kama nini, ama nampenda kama nini, ile nini ambayo upendo, uzuri, utamu na thamani yake imepitiliza hadi haielezeki, basi ndio wewe kwangu, akimaanisha ni Zuchu huyo. Baadaye akaja akasema tena, wengi niliwahi kuwa nao, lakini hapajatokea aliyewahi kupendwa nami zaidi yako, and I cannot wait for a big day. Unaniangusha tu kwa kutokujua huyu fala anakupenda kiasi gani, na kuacha hawa nzi wa mitandao kuendesha kwa kutumia Tuvitu vitu vya kwenye kazi yangu. Hawa hautakiwi kuwajibu kwa reaction yoyote zaidi ya kuenjoy maisha na kufurahia baraka tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Happy Valentine Zuchu. Zu akamalizia pale na kikopa pamoja na kiua fulani hivi cha Kinyamwezi ambacho kinatoa ishara ya upendo mkubwa sana. Sasa comment zimekuwa nyingi sana za celebrities, lakini pia watu maarufu nchini Tanzania wamecomment na kuonesha kwamba wamependezwa na kile ambacho amekifanya msanii Diamond Platnumz siku ya leo, kuonesha upendo mkubwa sana, lakini pia kumposti mwanadada Official Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ukiangalia Diamond Platnumz bana ameachia recent project zake mbili, yani Tafanyaje pamoja na Moyo ambao ameiachia usiku wa kuamkia jana. Sasa hizi zote hajaziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ni alikuwa anaposti tu Insta story. Sasa yani haposti kazi zake, lakini anakuja anamposti mpenzi wake. It means kwamba such a big deal ambayo kimsingi ye mwenyewe ameona kabisa ni wakati sasa kuonesha mapenzi, lakini pia kuonesha umma kwamba yupo kwenye mahusiano na mwanamke ambaye anampenda sana na hajawahi kumpenda mwanamke kama anavyompenda Zuchu sasa hivi. Sasa Zuchu mwenyewe pia watu walikuwa wanasubiri Zuchu atajibu nini. Yakapita kama masaa mawili hivi, baadaye ndo akarudi Zuchu akaja kucomment pale, lakini pia aliomba radhi kwa namna ambavyo alichelewa kuja kucomment au kuja kureply ile post ambayo mpenzi wake Diamond Platnumz alikuwa amempost. Sasa Zuchu alipita kwenye comment akaandika I love you more, sorry for late reply, na kupenda, akaweka emoji ya kulia pale na makopakopa mengi sana, then akaandika I am grateful for you and I'm not going anywhere. Akamaliza na kikopa pale kwamba akimaanisha kwamba yani najivunia kuwa na wewe, lakini pia siwezi nikaenda sehemu nyingine, nitabaki tu hapo hapo kwako, au vipi? Sasa ukiangalia comment zingine za mastaa, msanii kama Professor J pia alicomment pale akaandika kwamba kubwa sana hii mwanangu, akionyesha kwamba kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz basi amekiappreciate kwa kubwa sana. Lakini pia ni wasanii wachache ambao tunaona wanakuwa wanashare zile hisia na wapenzi wao, lakini pia wanaonyesha namna ambavyo wapo kwenye mahusiano ambayo wamejidhatiti wao wenyewe kabisa, wanawapenda watu wao. Lakini pia Baba Levo kama kawaida yake akacomment pale emoji nyingi sana za kucheka, emoji fulani za mafaya faya mengi sana. Lakini pia Edo Kumwembe akasema yani umeandika kama nini aise. Sasa kile kinini ndo mpaka sasa hivi kimekuwa kama ni kijina cha ubatizo alichopewa mwanadada Official Zuchu. Lakini pia Babu Tale akasema basi kuanzia leo aitwe nini, sio Zuchu tena, au vipi? Sasa hii imezua mijadala pia kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ukiangalia moja kati ya mfanyabiashara maarufu pia nchini Tanzania na mwanadada ambaye ameliteka soko la mitandao ya kijamii kwa ukubwa sana, namzungumzia Niffer. Yeye moja kwa moja kabisa amembatiza Zuchu jina kwanza sasa hivi anamuita nini kulingana na namna ambavyo kimetokea leo kwenye siku ya wapendanao. Sasa wewe mwenyewe pia unaweza kucomment hapo na kutuambia kwamba kwa siku ya leo ya wapendanao umemuishi bebi wako umemwandikia caption gani ambayo kimsingi amefurahi, lakini pia amekuwa excited kulingana na kile ambacho umekifanya leo. Bana, mimi ni wasitu washikaji zangu ambao mnatufuatilia sasa hivi kwenye YouTube channel yetu ya Bongo East. Make sure ume drop comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe ili uwe mwanafamilia bora na wa kudumu kila siku. Tunakutana hapa na tunajuzana habari zote za kiburudani. Lakini pia ukitana on notification utakuwa umetisha sana, kwa sababu unakuwa mtu ambaye pale ambapo tunakuwa tunakuwekea story zote za kiburudani wewe unakuwa wa kwanza kuzipata, lakini pia unakuwa updated kulingana na kile ambacho tunakuwa tunakuletea hapa. Mimi naitwa Bounce. Ingia Instagram pale pia unaweza kunifollow, natumia bounce_tz. Ukinifollow pale nitakufollow back. You gotta show some love.